Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze. Leo tuna topic inasema katika kumtumikia Mungu wa mbinguni ni lazima usiwe mwongo, bali zingatia haya mambo yataweza kukusaidia. Ukisoma Yeremia 1:5 maandiko yanasema kabla ya kukuumba Mungu alikujua, na kabla ya kutoa Mungu alikutakasa na amekufanya nabii wa mataifa. Lakini ukisoma Amos 3:7 maandiko yanasema kwamba kuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Sasa kuna vitu lazima uvizingatie unapokuwa unamtumikia Mungu, kama unataka matokeo, lakini pia kama unataka kumpendeza. Cha kwanza, unaongozwa na roho gani? Hicho ni kitu ambacho lazima ujiulize. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1 maandiko yanasema usiamini kila roho, zijaribu roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo wameongezeka. Lakini pia ukisoma Mathayo 7 kuanzia 15 mpaka 21 pia inaonya juu ya manabii wa uongo. Lakini cha pili, ijue misingi mitatu ya Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ilijikita kwenye misingi mikuu mitatu. Kwanza, toba na msamaha wa dhambi. Lakini pili, uponyaji na ufungulivu na kufukuza pepo au deliverance. Lakini tatu, ni kuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo watu wajioshe, wajitakase na wajiweke tayari, kwa sababu ufalme wa Mungu kukaribia kwenye maisha yako ina maana muda wote unaweza kuondoka leo au unaweza kuondoka siku ya mwisho. Kwa hiyo yote kwa yote ni lazima uwe umejiandaa. Lakini kitu cha tatu cha msingi, waongoze watu wajue kwamba toba na msamaha wa dhambi ndio msingi wa ukombozi wa ulimwengu, kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi. Kwanza kuna dhambi ya asili ya Adam na Hawa, lakini pia kuna dhambi za wazazi wetu, lakini pia au ukoo wetu, lakini pia kuna dhambi za sisi wenyewe. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye hajatenda dhambi. Maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Lakini pia maandiko yanasema mkono wa Bwana haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, lakini maovu yetu yametufarakanisha naye, na hata yeye hataki kutusikia. Soma kitabu cha Isaya 59:1, 2 na 3. Lakini nne, lazima uponyaji, miujiza, ishara na maajabu vitendeke kwenye Injili. Soma Marko 16:15 mpaka 20, Mathayo 10:1 mpaka 8 na Yohana 14:12. Lakini tano na mwisho, lazima uwajulize au uwajulishe watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, kwa watu wajiandae, kwa sababu kuna majira ya sasa ambapo kuna watu wanaondoka humu katikati, lakini kuna wengine ambao wataondoka mwisho wa dunia ambapo Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa yote kwa yote lazima ujue kuna mtu kuondoka, mtu binafsi yeye kama yeye, na pia ufalme wa Mungu upo ndani ya mtu binafsi, Luka 17:20 mpaka 21. Lakini pia na watu wote siku ya mwisho ambapo parapanda italia na malaika watashuka, watachukua wale ambao watakuwa wametenda mema, wenye muhuri wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe atakuwepo na ulimwengu mzima utamshuhudia. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia, ya kuweka kwenye misingi yako unapohubiri Injili au unapomtafuta Yesu Kristo na unapotaka mabadiliko katika Injili. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.